Ya kuendelea na project yetu, tutafungua PyCharm, tutafanya kwa kutumia script. Kwa tutaandika script ambayo itafanya au ita solve hii tatizo ambalo tunalo, ambalo tunatakiwa tutafute tu analyze frequency fulani, halafu tuweze kurejesha pitch, octave, intonation na perceptibility ya ile frequency. Kwa hiyo tutaanza tutengeneza project, kuja new project ambapo ni tutaangalia hapa ni kuna aina nyingi za project ambazo unaweza kufanya hapa. Unaweza kufanya Django, Flask, Pyramid, Web2Py, lakini sisi tunafanya pure Python. Kwa hiyo tutaandika project name yetu hapa, labda tuseme ni frequency project, alafu tutatengeneza project yetu. Okay, imemaliza. Sasa kitakachofuata hapa maana yake tunatakiwa tuanze kwa kuimport hii method. Inabidi tuiache kwa sababu tutaitumia. Tunaweza tukatoa na hivi, tukatoa na hivi, halafu tukaja tu rename hii file, labda tuite au tunaweza tukaiacha kama ilivyo main.py, haina shida. Sasa au tu rename, tunaweza tukai rename tukaita frequency, halafu tukaja kufanya nayo kazi. Kwa kitu cha kwanza inabidi tu import. Cha kwanza tuta import kwa sababu tuliambiwa tutengeneze function ambayo inaitwa parse argument. Hii hapa tukiwa tutengeneze function ambayo ina parse argument. Kwa hiyo inabidi tu import argument parser. Kwa hiyo tutakuja tutasema from argparser import argument parser, halafu kwa sababu tuliona pale tunataka tutumie log, kwa hiyo tuta import from math, tuta import log ya base 2, halafu pia hapa from math import log base 2, halafu tunaweza tuka import pia system. Yeah. So baada ya hapo tunaweza tukaja moja kwa moja tukatengeneza kwanza ile function ya kuparse arguments, kwa maana ya kuparse zile command line arguments. Kwa tuta define function, labda tuseme ni parse args, alafu tutapitisha argument list kwa maana ya kutakuwa kuna list of arguments ambazo zitapita hapa wakati tuna run program yetu. Kwa from there tunaweza tukatengeneza parser yetu kwa maana ya object wa parser. Kwa tukasema parser is equal to argument parser, halafu tukaja tukasema tuka add argument ambazo tunafikiri zitapitishwa, ambapo tunajua argument ya kwanza ambayo itapitishwa itakuwa ni frequency. Kwa tutaweka name ya hiyo argument ni frequency. Kwa tutaweka frequency, lakini tutaweka type yake nini, type ya hiyo frequency tutasema ni float kwa sababu tuliona ina involve kuwa na decimali. Halafu tutaweka message ya help kwa maana kwamba kama mtu anayerun program akiweka kitu tofauti imwambie ni nini kinachotakiwa kuwepo pale. Kwa hiyo kinachotakiwa kuwepo kwenye argument ni frequency, lakini ambayo iko in hertz au inapimwa kwa hertz kama hivyo. Halafu tuta add argument ya pili ambayo tunajua ni default, ambayo ni default argument ambayo tunajua ni A4. Kwa tutasema parser.add argument, halafu hii tutasema ni A4 ambayo tunajua tuseme ni A4, halafu Au tuweke a ndogo ni A4, alafu tunajua type yake pia ni float, kwa tutasema float, alafu tukisema help, au kwa sababu hii pia ilikuwa na default value, kwa tunaweza tukaiwekea default, ambayo default value yake ilikuwa ni 440.0. Halafu tutaweka help ambapo tutasema kwamba hii ni frequency ya kutumia kwenye A4, to use for A4. Kwa hiyo hiyo itakuwa imekaa hivyo, lakini mwisho wa siku inatakiwa pia tu parse hizo argument. Kwa tutasema args kwa kutumia ile variable yetu kule, tutasema args is equal to parser object yetu dot parse arguments, halafu tunapitisha ile argument list yetu ambayo ni list ya arguments ambazo zinapita, alafu tuta return hizo arguments kama hivyo. Kwa hiyo hapa tulichokifanya ni kwamba tuiweke juu hapa kwa sababu main function itakuja kuwa chini huku, kwa hiyo hii inatakiwa iwe juu. Kwa hiyo tulichokifanya hapa, tumetengeneza parser ambayo inatakiwa kupitisha zile command line argument. Kwa hiyo tumetengeneza object wa parser, halafu katika huyo object tukatumia method ya add argument ku add yule argument wa kwanza ambaye ni frequency, ambaye ni float, lakini ni frequency ambayo ipo in hertz. Halafu tuka add argument ya pili ambayo ni A4, ambayo hii ni frequency ambayo ni default, ambayo ni reference frequency na ina value ya 440.0. Halafu tukatumia parse argument kwa maana kuja kupitisha hizo argument, alafu itazi return hapa hizo argument zetu. Na ili hizi argument tulizozirun hapa ziweze kuwa executed kwenye main method, I mean kwenye main function, kwa hiyo tutakuja kutumia function ya parse args pia kuzi execute, kwa maana tutasema to return zile arguments zetu ambazo ni sawa sawa, tutasema ni parse arg, alafu tutasema sys dot arg, alafu hapa argument zinazopita, ukipitisha argument kwenye file, kwa mfano nikianza kuandika hapa argument ya kwanza nitakayoipitisha hapa, kwa mfano ni argument ya kwanza alafu inapita argument ya pili. Hii ya kwanza inakuwa ni ile file name ambayo tumekuwa tumeiandika, kwa hiyo inakuwa katika position au katika index ya 0. Kwa hiyo sisi argument ambayo tunataka kuichukua ni kuanzia argument ya pili ambayo ndio itakuwa ni frequency, alafu na argument ya tatu itakuwa ni ile default frequency in case user akiipitisha. Maana yake ni kwamba tukija ku process hapa argument zetu ambazo tunataka tuchukue, nataka tuchukue kuanzia 1 na sio kuanzia 0 ambapo inaanza argument ya kwanza. Halafu tunakuja kupitisha kwenye main method. Tukitengeneza main method hapa, tutakuja kupitisha hizi argument zetu ambapo itakuwa ni frequency. Maana yake main method inatakiwa ichukue frequency, halafu pia ichukue na A4 ambaye atapita, ambaye anakuwa ni default, ambaye tutachukua pia ni A4. Ya, kwa hiyo hizi ndo parameter mbili ambazo tunazitegemea tutazipitisha kwenye main method yetu endapo tutakuja kuitengeneza. Kwa hiyo tutapitisha frequency ambayo ni inatakiwa icalculatiwe pitch, octave na tujue mnyama gani anaweza kuisikia, lakini pia tu return hivyo vitu. Kwa hiyo tuje tutengeneze main method yetu hapa, to define main method, define main, halafu hii main tumesema inachukua frequency kama tulivyoita hapo chini, lakini pia inachukua A4 ambaye by default value yake ni 440.0, ambayo pia tumeweza tumeipitisha huku kama default value. Lakini alisema kwenye main hapa, kwenye main method inatakiwa to print 3 lines. Line ya kwanza inatakiwa iwe ni line ambayo ita return Ita return frequency iliyoingia, halafu pia ita return pitch, lakini pia ita return octave. Kwa hiyo kabla tunaendelea ku print hivyo vitu, maana yake inabidi tutengeneze kwanza method ya calculate pitch, method ya calculate octave na method ya kucheki intonation, lakini pia method ya kucheki kama mnyama gani anaweza akasikia sauti ambayo itakuwa kwenye frequency ambayo itakuwa imepitishwa kwenye hii programu yetu. Kwa mfano tutaanza, tutatengeneza method ya kwanza ambayo ni ya get pitch. Kwa tutasema get pitch, ambapo hii get pitch tuliambiwa inatakiwa ipitishe parameter mbili, ambapo parameter ya kwanza ni frequency ambayo inatakiwa itafutiwe pitch, lakini parameter ya pili ni A4 ambayo hii ina default value ya 440.0. Lakini hapa tulipewa formula ambayo tunatakiwa tuitumie kucalculate au kureturn pitch, lakini tuliambiwa hiyo formula katika kucalculate pitch, hii formula ina return number kutoka 0 mpaka 11. Kwa hiyo inaweza ka return 0, ka return 2, ka return 3. Kwa hiyo maana yake inatakiwa tu define labda variable hapa, tuseme number is equal to, halafu tuanze kuandika ile formula kama unavyoiona hapa, ina round alafu ina 12 log of f over a 4 alafu modulus of 1. Kwa hiyo tukija kuandika tutasema ni round, halafu hapa ndani tutapitisha 12, tutazidisha na log ambayo ni log ya base 2, lakini base ya log 2 ya frequency over A4, lakini tunatakiwa tutafute modulus of 1 kwenye hivi vitu ambavyo tuna frequency ambayo ni hii hapa, alafu tuna A1 ambayo ni hii hapa, lakini tuna modulus, inatakiwa tutafute modulus, halafu tukisha return au namba ambayo inatakiwa kuwa returned hapa inabidi tuichange into pitch, maana tuletee kama ni A au ni A sharp na vitu kama hivyo. Kwa tunaweza tukatengeneza list ya pitches hapa, maana yake tukawa tuna A, tukawa tuna A sharp, alafu tukawa tuna B, alafu tukawa tuna C, alafu tukawa tuna C sharp, pia tuna D, alafu tuna D sharp, lakini pia tuna E, alafu tuna F, alafu tuna F sharp, tuna G, alafu tuna G sharp. Kwa hizi ndo pitch zetu ambazo tunazo na tunatakiwa tu return hii pitch. Kwa tutasema kwamba tutasema return, tutaandika hapa return, tuta return pitch of a certain number, kwa maana kwamba tuki return certain number au tukitaka ku return a number kutoka kwenye hizi pitches, tunajua hizi pitches zina count from 0 to zina count 0 from 0 to 11 au kutoka 0 mpaka 11. Maana yake tukipop hapa tukiandika pitch.pop alafu tukapop of a certain number, maana yake tuna expect kwamba itaturudishia a certain pitch katika hiyo index ambayo itakuwa ni namba ambayo imekuwa returned na hiyo method ya round na hii formula ambayo tunayo hapa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakitegemea.
Format hizi kodi vizuri hapa. Hapa ni sawa sawa, alafu tushaiweka vizuri hapa. Kwa hiyo hii ndo function yetu ya get pitch ambayo tunategemea tulitanie pitch, lakini pia nataka tutengeneze function nyingine ya kutafuta octave. Kwa hiyo tutasema octave, sema get octave, halafu na yenyewe nataka ipitishe frequency, lakini pia ipitishe A4 ambaye ni 440.0. Halafu formula yenyewe pia tumepewa formula ya kutafuta octave ambayo ni hii hapa 12 log, halafu tunajumlisha na 57, then tunagawa kwa 12, ambapo hapa tunataka tureturn value ambayo ni single value ambayo itakuwa ni namba pia. Kwa hiyo tutasema tutatumia pia round, tutasema round, halafu tukiingia hapa ndani pia tunatakiwa kufanya round nyingine. Kwa tuweke round kwa sababu tulikuwa tuna round mbili hizi hapa. Tuna round hapa nje, lakini tuna round hapa juu. Kwa hiyo tutakuwa tuna round mbili, halafu tutasema ni 12, tutazidisha na log ya frequency, halafu gawe kwa A4, halafu tutakuja tutasema tutajumlisha na 57, halafu tutakuja kugawa na 12 kwa maana ya true division ambayo kama unakumbuka tulisema ina return a value less than a certain value kama haijafikiwa kukadiliwa, maana yake ita return namba ambayo iko chini ya hiyo. Kwa hiyo hii ni function yetu ya ku return octave, lakini pia itabidi tutengeneze function nyingine ambayo ni ya kucheki intonation. Kwa hiyo tutasema def check intonation ambayo na yenyewe inapitisha frequency pamoja na A4 ambayo ina default value ya 440. Halafu tutakuja hapa tuta return, tutasema return, tumepewa formula ya intonation hapa ambayo ni hii hapa, kwa ni plus 50 modulus ya 100 utoe kwa 50. Kwa tutakuja kuandika hapa, tutasema return round, halafu tutaandika ni 1200 izidishwe na log ya base 2 ya frequency, halafu times no gawie kwa A4, halafu tunakuja kujumlisha na 50, lakini tunatafuta modulus hapa, tunatafuta modulus ya 100 utoe kwa 50. Kwa hiyo hii itakuwa ni formula yetu ya kureturn ya kucheck intonation, lakini kureturn value ambayo inaweza ikawa ni negative, positive au sifuri, then tukajua kama ziko in range au ziko out of range na vitu kama hivyo. Lakini function nyingine ambayo inataka tutengeneze hapa ni function inaitwa who can hear kama tulivyoona hapa. Function nyingine ni hii hapa ya who can hear ambayo pia inachukua parameter mbili, frequency ambayo inatakiwa kuangaliwa kama mnyama gani anaweza kuisikia, lakini pia the default frequency ambayo ni 440. Kwa hiyo tutakuja hapa tutatengeneza function ya who can hear ambayo inapitisha frequency pia, inapitisha frequency, halafu inapitisha na default frequency ambayo ni A4 ambayo ni sawa sana 440. Halafu tutaanza kuangalia Kutokana na zile specification tulizopewa kwamba ya kwanza human for frequency between hii range kati ya 20,000, kati ya 20 hadi 20,000 hertz, hiyo itakuwa ni human. Kwa tutasema if 20 less or equal to frequency ambayo imeingia, alafu na frequency ni less or equal to 20,000, ambayo tunaweza tukaandika hivi. Hii inatakiwa tuambie kwamba ni nani return ni human ndo anaweza kusikia hii voice, kwa tutasema human. Tutaendelea na nyingine ambayo ilikuwa ni sema elif nyingine amesema ni for pigeon for frequency below the range of human hearing down to this one, kwa below the range of human hearing, ambao range ya human hearing ambayo ni below ni 20 kuja mpaka 0.5. Kwa tutatoka na hiyo range pia ambayo ni 0.5 ni ratio equal to frequency, afu na frequency inatakiwa iwe ni less than 20, kwa sababu tumeambiwa ni less ya range ya human kusikia ambayo ni below that range. Tuta return pigeon, tuta return pigeon. Tutaendelea na hizo condition ambapo inayofuata ni ya dog kama tunakumbuka pale ambapo yeye anasikia kuanzia 20,000. Tunaweza tukaiandika hivyo, tukaandika hapa 20,000, tunaweza tukatumia hizo 20,000 ni ratio equal to frequency, alafu tutasema na frequency inatakiwa iwe ni ratio equal to 44,000, ratio equal to 44,000, ambapo hapa tuta return sema return dog. Lakini mwingine alikuwa ni cat, ambao cat yeye anasikia kuanzia chini ya 44,000 ni ratio to frequency sio equal to 77,000, ambapo hii tuta return ni cat ndo anasikia hiyo frequency. Lakini tuna porpoise hapa tena, tutasema else if ambaye anachukua kuanzia 500,000, I mean 150,000 tatu to frequency less or equal to ambaye anachukua mpaka 300,000. Kwa hiyo tuta return ni no, huyo hapa anayechukua hii ni greater wax moth ambaye tutasema ni greater wax moth. Lakini hapa kuna ambaye anachukua huyu hapa, huyu porpoise ambaye anachukua kuanzia chini above the range of cat hearing up to this one. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie above the range of cat. Kwa hiyo tukianza range ya cat ilikuwa ni above range of cat ilikuwa ni hii hapa, ratio equal to frequency, alafu inakuja ratio equal to 150,000, 150,000, ambapo hapa tuta return ni porpoise hivyo, yeah. Kwa hapa tutakuwa tumetengeneza function yetu, lakini alisema tu return nani kwa frequency ambazo ziko above hizi frequency tulizopewa, lakini alisema hii Hii nani ambayo inakuwa returned sio string, maana yake una return a value ambayo ni nani. Return nani, not this is not a string for all other frequencies. Kwa tutakuwa na kitu kama hicho. Then tutakuja kutengeneza main function sasa, ambayo main function inatakiwa iite hizo function zingine zote na iweze kuleta hii mistari, ambapo mstari wa kwanza utakuwa na frequency, pitch na octave, na mstari wa pili utakuwa na degree of intonation, na mstari wa tatu utakuwa na speech, I mean species ambaye anasikia hiyo sauti. Kwa tutarudi kwenye main method yetu na tutaanza kuprint first line, ambao first line inataka tupate frequency. Kwa tutaanza kuformat hapa, tutakuwa na frequency kama value ya kwanza ambayo ni certain hertz, halafu is tutasema sasa kwamba ni pitch ya ngapi na octave ya ngapi, maana tutakuwa tuna pitch, tutakuwa na octave, halafu tutakuja kuformat hapa. Kwa tutasema format, halafu tutapitisha kwa mfano tunaanza kupitisha frequency ambayo ndio parameter ya kwanza ambayo inatakiwa ije ipite hapa, maanake frequency itakuja hapa, halafu tunatakiwa tupitishe kitu cha pili ni pitch. Kwa tutaita method ya get pitch ambayo ina return pitch, lakini method inatakiwa tuipitishie frequency, lakini pia tuipitishie A4 ambaye ni reference frequency. Na baada ya hapo inabidi tu return octave ije ikae hapa kama variable ya tatu. Kwa tutasema tena get octave, lakini pia octave inapitisha frequency na inapitisha value ya A4 ambaye ni ngapi? Ambaye ni yule default value ambaye anakuja kupita hapa ni 400 na 440. Kwa hiyo hii ni kesi ya kwanza. Kwa hiyo tunategemea kwa mfano sasa hivi tukirun hii program itulete mstari mmoja ambao ni wa frequency, pitch pamoja na octave. Kwa mfano kama hapa tukisema argument yetu ije iwe 5000, ije iwe 554, maana yake inatakiwa tupate huu mstari peke yake ambao ni frequency tuliopitisha, pitch pamoja na octave. Tujaribu kwa mfano kurun, maana yake tutakuja hapa tutaandika Python 3, halafu tutaandika jina la faili yetu, halafu tutapitisha frequency yetu ambayo ni 554, na ilitakiwa tuseme hapa ni ngoja, tukiwa tupitishe frequency, ngoja tupitishe frequency hapa. A4 ilikuwa ni default ambao ni 400. Kwa hiyo tunaweza tukasema tukipitisha 400 na point zero ya kwa mfano hapa imetuletea hizi hapa, imetuletea ni 554.5, alafu ikasema ni ana belong kwenye pitch ya C sharp lakini katika octave namba 5, ambacho ni kitu kama hiki hapa. Kwa ni C lakini ni pitch namba 5. Lakini kwa sababu hii ni default parameter, tunaweza tuka define kama kwenye main method hapa, tunaweza tukaiwekea huku wakati wa kuidefine, kwa sababu ni default, tungeweza kuiname kama hivi, kwa maana kwamba tukipitisha hapa ya ili tukipitisha kwa sababu ni default isitulazimishe kuiwekea value yake wakati ina tayari ina default value. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunapitisha frequency yenyewe na tunapata jibu kama hivyo. Kwa hiyo tushafanikiwa kuprint mstari mmoja na tunaendelea na mistari mingine ambapo tunatakiwa tu print. Kwa hiyo kinachofuata Mstari unaofuata hapa tumeambiwa mstari wa pili, the second line should indicate the degree of intonation and the frequency used for A. Kwa degree of intonation na frequency used for A. Kwa hiyo tuje tu tuandike hapo, lakini kuna kitu tumepewa degree of intonation tuliambiwa hapa juu inakuwaje? Tuliambiwa kama ikija negative number tutaambiwa ni flat, kama ni positive tutaambiwa ni sharp, kama ni sifuri ituambie ni ipo in tune. Kwa hiyo tunatakiwa tuzingatie hicho kitu. Kwa hiyo tukirudi hapa kuandika, tutaanza for instance if frequency is less than, kama iko less than 4000 na 0, tunaweza tukaprint tukasema kwamba print it is. Kwa tunakuja kusema hapa it is what, tutasema kwamba it is sharp or flat, cent C flat,